Bali, karibu sana. Nataka nifundishe biashara ambazo ninaamini 2025 zinaenda kukua biashara kubwa sana. Maanake ni biashara ambazo zinaenda kutengeneza a lot of rich people. Na nitaanza moja kwa moja na biashara namba moja ambayo kwa 2024 imekuwa na kelele nyingi sana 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 sana, especially hata Tanzania. Inaitwa digital marketing. Even though kwa Tanzania bado haijapanuka, watu wengi wame specialize. Digital marketing ni pana, lakini wengi wame specialize kwenye social media. Okay, huko ndiko utasikia watu wanazungumzia sponsored ads, watazungumzia matangazo ya kulipia. Wengi sana wamebezi hapo, wameshikilia hapo, lakini digital marketing ni zaidi ya hapo. Ni njia ya kutafuta masoko kidigitali na sio njia moja, lakini hiyo ni moja ya njia ambayo kwa Tanzania imekuwa na umaarufu mkubwa sana, especially 2024. Hapa ndo utasikia watu wanaongeza followers etc etc. Lakini pia kama unahitaji unaweza ukanitafuta, wale ambao wanahitaji kujifunza digital marketing. I remember ilikuwa 2020 nilisoma kupitia kuna course moja za Google. Unasoma alafu mwishoni unapewa cheti. Of course walinipatia na cheti cha online. Unasoma hapo hapo ulipo nyumbani. Utaenjoy sana. Digital marketing ni nzuri sana na ina fedha ambazo hazihitaji sana kutoka jasho. So tumeelewana mpaka hapo? Ukishaandaa system zako, maana yake unasubiria hapo. Of course digital marketing mimi inanisaidia hata kwenye forex pia. Kwa sababu kwenye forex kuna kitu kinaitwa affiliate marketing. Mm. So hii affiliate marketing na yenyewe ni moja ya digital marketing. Japokuwa Tanzania bado hawaijui sana. Why? Because makampuni mengi ambayo yanafanya affiliate ni ya online na sometimes njia yanazotumia kulipa inakuwa shida. Njia rahisi ya kulipa kupitia affiliate ni kupitia forex, kwa sababu kuna njia ambazo unaweza ukapata urahisi kupokea pesa yako. So namba moja ni digital marketing, namba mbili ni artificial intelligence. Hii inakuja juu na itaendelea kuja juu. Why? Because kwanza makampuni yanaikimbilia, kwa sababu makampuni makubwa yanaikimbilia ili kupunguza idadi ya wafanyakazi na hivyo kupunguza gharama mshahara, kwa sababu ukiwa na watu 2,000 wote wanafanya kazi mgahawani, wanatenga, unaweza ukaajiri robots wachache sana wakaifanya hiyo kazi on time. Sio tumeelewana? Na hawa kumbuka hawaugui. Tumeelewana mpaka hapo? So this is very very upcoming, inakuja speed. Ukienda kama China tayari migahawa mingi tayari wameanza. Hata ukifika ndani uhitaji kwenye I mean kwenye maeneo ya kupumzika, of course kunakuwa na special screen ambayo unaweza ukaitumia kucall kama unahitaji msaada wa chakula au taulo au nini, na unashangaa anayeleta pale ni bot ambaye katengenezwa by what we call artificial intelligence technology. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja speed sana, lakini pia movies wanatumia kitu kinaitwa AI. So unaweza, kuna video mliona nadhani zina trend za Donald Trump pia na kama anacheza fulani hivi ana dance. Unaweza ukafikiri ni real video. Kuna video moja ilimuonyesha papa anacheza kwenye stage, alafu kuna kama watu wanamshangilia. That was an AI video. Na AI tatizo lake ni kwamba inaenda kuharibu reality because hata Instagram wameintroduce kitu kinaitwa Movie Gen. Movie Gen lengo lake ni yani unashoot video huko Sumbawanga, alafu una uwezo wa pale pale kuadjust ukaiweka labda huko Dubai. Sasa this is going to increase some scammers. Yani reality inakuwa haipo. Of course watu wengi wameipiga sana na kuikemea sana kwa sababu ya hiyo kitu, vitu vinaenda kuwa very very virtual, yani sio natural kiasi kwamba sasa inakuwa boring, unashindwa kuelewa is this real. Kuna mtu unaweza kuona anauza product alafu kumbe he's not having those products, katengeneza video ya AI na anaonekana ni yeye ukiangalia sura yake. So AI inaleta some problems especially kwenye issue ya reality na kwenye issue ya vitu kuwa natural, lakini that is it. Na by now sometimes, mfano hata hii thumbnail unayoiona hiyo imetengenezwa by what we call AI. Manake nimeandika maneno kwamba nataka picha ya aina hii, then nikaletewa hiyo picha. Wale ambao wanahitaji pia madarasa ya artificial intelligence unaweza ukanitafuta na I hope how you cannot be the same. So digital marketing nafundisha AI hizi hizi, I cannot teach you very expensive because watu wengi bado hawajazijua kabisa. Okay?
Namba tatu, kuna kitu kinaitwa forex trading. Forex trading hii ni biashara ya nini? Ya masoko ya fedha. Hii bila shaka wengi mmejua kwa sababu huwa nafundisha hapa. So this is an online, inahusisha kubuy na kusell. Hii itaendelea kuwa juu kwa sababu bots wapo miaka na miaka. Usifikiri bots hawapo. So bots cannot take over forex. Haiwezekani. Yaani maroboti hawawezi wakaje eti wakachukua nafasi. Why? Because mimi nimewahi kutumia bots, I know. Umenielewa eh? Zitakusaidia lakini kuna wakati zinapigwa pia. Tumeelewana mpaka hapo? Anaweza akakupigia profit mpaka ukasema yes, this is it. Alafu next week Jumatatu unamfungua tu anakuletea vituko. So that is it. Namba 4 ni blockchain technology. Hapa sasa hii ni pana sana sana sana, lakini tutazungumzia upande wa DeFi, decentralized finance, ambazo zinatumika kwenye mabenki, wanazitumia kwingine, wataanza tu kuzitumia, hakuna namna, because no one anapenda kuwa exposed nje. Wengi wanapenda privacy kwa sababu blockchain, kwa mfano upande wa cryptocurrency, una uwezo wa kufanya transaction ya token moja au ya coin bila central party. Yaani maana yake, kwa mfano ukitaka kutuma pesa Tanzania kwa M-Pesa, lazima Voda waangalie ule muamala, lazima wa confirm. Lakini kwenye decentralization huko kwenye blockchain ina serikali haiwezi kuona, mtu yeyote haiwezi kuona. So hii wanaipenda watu wengi because ina privacy. Namba 5 ni online education platform. Why? Hizi ni platform ambazo unaweza hata wewe ukaandaa, okay? Kuna website nyingi sana ambazo zinatengeneza. Yaani wewe unaweza ukaenda tu unakuta imeshafanyeje? Yani wewe unalipia. In short kunakuwa na kitu tunaita template. Umenielewa eh? Kwa ile website inakupa template unayotaka website yako ionekane vipi, unachagua na unalipia kila mwezi, alafu unaweka masomo yako, kama ni video wanakuwekea sehemu ya kuupload etc etc. Nitafundisha hivi vitu vipo kwenye digital marketing pia. Tumeelewana mpaka hapo? So hizo online education platforms maanake ni maeneo ambayo watu wanafundisha because maarifa yanahitajika. Mfano hizi digital, artificial, hizo zote nilizosema hapo juu, you can teach and get paid, kama ambavyo nawaambia mimi nitafute. Maana yake kama una maarifa, lakini kama huna, ndugu yangu, utamfundisha nani? Si utawadanganya watu. Namba 6, kuna kitu kinaitwa content creation. Hii inakuja juu kwa sababu gani? Content creation ni kwa sababu biashara nyingi, mambo mengi, mziki, biashara, afya na kila kitu, marketing yenyewe imerudi mtandaoni. Therefore by any means huwezi ukafanya marketing bila ku create content, utaposti nini? So namba 6 ni moja ya kitu kinakuja juu sana. I'm telling you I'm going to invest it pia kwenye content creation, sababu hata mwaka huu YouTube nilikuwa na create mara moja moja. So YouTube channel inaenda kuwa na hayo mambo, na itakuwa na digital, artificial intelligence, forex na blockchain. Hivi vitu vyote vitafundishwa kwenye channel hii hii. So get ready. Lakini kuna kitu kinaitwa 3D printing, okay? 3D printing. Hii ni printing ambayo sio ya kawaida. Unajua tumezoea printing ya one sided, eh? Ukitoa picha ta unaangalia mpaka ugeuze. Umenielewa mpaka hapo eh? 3D maana yake kitu kinatoka kama sanamu. Umenielewa mpaka hapo? Ni teknolojia inaitwa Christ or something. Sijaipitia muda mrefu sana. Hii niliwahi kuandika. Kuna kipindi nilikuwa napenda sana kuandika machapisho ya vitu vinavyokuja. Ipo kwenye kompyuta nimeiacha mkoani huko. Lakini 3D printing ni moja ya kitu kinakuja juu. Tayari wenzetu wameshaanza kuitumia, sisi huku ndo tumechelewa. Nitakuongezea zingine. Namba 8, kuna kitu tunaita e-commerce and dropshipping. Hapa ndipo ambapo utakuta kuna Kikuu, Alibaba, Shopify, unanunua vitu online alafu unatumiwa. Moja ya kitu ambacho ni very very easy. Unajua sasa hivi kuna Watanzania they are making a lot of money kwa sababu ya kuagiza China. Kuna kama maarifa tu watu hawana na wanatumia that as advantage. So mfano ya of course mimi 2021 niliagiza because nilikuwa nafanya kazi somewhere, nilikuwa nafanya printing hizi ambazo umeziona. So nilikuwa nimejiajiri of course baada tu ya kumaliza chuo. Sasa ikabidi niagize zile karatasi za kuprint. Niliagiza China, of course ilifika, japokuwa nilifuata posta, lakini zilifika. Sisi tumeelewana mpaka hapo, zilifika.
So ni very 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 easy, lakini huku kwenye kuagiza you have to be very careful. Lazima uwe na maarifa, rafiki yangu, sio kwa sababu umesikia tu anaagiza China na unafanya, especially kwenye mtu anaitwa supplier. Yaani ukikosea supplier, ndugu yangu, umeumia. Ukikosea supplier umeumia. So hiyo ni muhimu sana. Hapa ndo utaona mtu ameagiza nguo ya hivi na kuja ya vile. Hapo kiatu cha hivi kinakuja cha vile. Supplier wako ni wa muhimu sana, lakini pia cargo, kampuni ambazo zinatransferisha huo mzigo kuleta Tanzania, lazima pia ujue kuchagua ambao price unaangalia pia na efficiency yao. Kwa hiyo hiyo ni namba 8. Hizi ni moja ya vitu ambavyo unapaswa uvielewe na vitakusaidia. Lakini pia namba 9 ni masuala ya afya, especially kwenye umri wa watu wazima. Unajua kuna makampuni ambayo yanafanya research mpaka sasa hivi ya kuandaa dawa ambayo itazuia mtu asizeeke mapema. This is very insane. Yaani watu wanatafuta teknolojia ya uchelewe kuzeeka. Umeelewana? Kumekuwa na matatizo mengi sana especially watu wanavyoongezeka umri, kwa makampuni mengi yanawekeza hapo ili yatengeneze fedha. Remember, these guys wana play na demand. Demand ikiwa kubwa wana invest pesa zao kule. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini pia kuna namba 10 naweza nikakwambia ni kuja na njia rafiki especially za energy kimazingira. Mfano kama solar, badala ya kuwa na magari ambayo yanatumia mafuta na kutoa moshi, these guys can come up with what we call electrical cars. So tutegemee pia kuwa na electrical cars nyingi zaidi. Tutegemee pia kuwa na sustainable source of energy ambazo ni friendly. Maana yake badala ya kutumia hizi ambazo zina makelele, ambazo zinatoa moshi, ambazo ni sio friendly sana kimazingira. Dunia inaendelea kukua, watu wanakuwa wengi. Kuna wakati unaweza ukawasha generator lako alafu watu ikawa kama ina disturb au maeneo uliopo yakawa hayaruhusu. So maana yake nini? Maana yake by now wanaangalia njia ambayo ni very friendly in terms of kupiga kelele, in terms of kuchafua mazingira na mambo mengine. Kwa hiyo hizi ni moja ya biashara ambazo ukizishikilia zitakusaidia sana. Hizi sasa ni biashara ambazo ni worldwide, ni sio Tanzania tu, hizi ni worldwide. Nitakuandalia video za ikiwa nchi ya Tanzania tu, lakini hizi ni worldwide na you have to be worldwide if you want to be rich and rich and rich and rich. Huwezi ukaendelea kuwa hapo tu. Ndio maana kuna Watanzania wanafundisha kule Upwork, wanaelekeza watu kutranslate tu. Anapewa passage ya Kiingereza na translate Kiswahili, analipwa $100. Very simple and easy. You have to invest kwenye maarifa. Kule Upwork people are making money kizembe kizembe sana kama hujui. Kuna platforms nyingi sana huko watu wanatengeneza pesa. Coursera and others and others and others. Ziko nyingi sana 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 sana. Ni kwamba tu hujaamua kuinvest kwenye maarifa. Na shida ya Watanzania wengi ni wagumu kujifunza wenyewe, lakini hawataki kulipia watu ambao wamesoma. Tumeelewana mpaka hapo? Hilo linakuwa tatizo kubwa sana. Hilo linakuwa tatizo kubwa kwa wengi. Lakini it's not a big problem. Tuendelee kujifunza, tuendelee kubaki kwenye kujifunza na tutapiga hatua.